Licha ya pandashuka hizo, Rais Uhuru Kenyatta ameanzisha huduma za feri katika kivukio cha Mtongwe, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa. Akizindua huduma hiyo, rais amesema kuwa serikali imetenga fedha za kununua feri mbili ambazo zitapatikana mwezi wa Julai mwaka huu.
Asante sana.
Hatimaye shirika la huduma za feri nchini limeanzisha upya huduma za usafiri katika kivukio cha Mtongwe huko Likoni ambacho kilisitisha shughuli zake mwaka 1994 baada ya ajali iliyosababisha maafa. Rais Uhuru Kenyatta aliwaongoza baadhi ya viongozi wa pwani kuzindua huduma hiyo mapema hii leo na kuahidi kununua feri mbili.
Tumetumia shilingi bilioni 2.2 kununua feri zingine mbili ambazo zitakuwa zimefika hapa by June, July mwaka huu. Hizo feri zikifika sasa, zile ambazo zinatumika pale zitahamishwa hapa.
Safari hii tukubaliane ya kwamba tutaweka uongozi Mombasa kama mji wa pili wa taifa la Kenya kubwa, ambayo itafanya kazi na serikali ya kitaifa kwa manufaa ya wananchi wa Mombasa na manufaa ya taifa letu la Kenya.
Wenyeji wa Mtongwe nao pia walifurahia kurejea kwa huduma hiyo, ingawa wanasubiri sana kuipata.
Wafanye hima hima, wakumbuke watu wa Mtongwe, wasiseme sana saa zenda. Kwa umetoka huko ukifika hapo atakaovuke uende ng'ambo. Kwa nsharehe zetu sote. Walakini kazi ifanywe. Tumekaa hapa tunaomba saa 9, saa 10 enda saa 11. Furaha yetu, lakini ndipo tusikia hatuna raha.
Kando na kivukio hicho, serikali imeahidi kuendeleza mradi wa barabara itakayounganisha bandari hadi kusini mwa pwani ya Kenya ili kusafirisha mizigo na watalii kutoka uwanja wa ndege wa Moi.
Miezi michache bado feasibility inaendelea. Hiyo barabara tutaivukisha kupitia Dongo Kundu ndio iweze kuingia upande huu, ndio sasa tuwe na feri lakini pia tuwe na barabara ambayo watu wataweza kutumia.
Kivukio cha Mtongwe kinawasaidia sana wakazi wapatao 3,000 kila siku wanaofanya kazi katika sehemu za viwandani mjini Mombasa kuvuka kwa urahisi na kuwakosesha shida ya kuzunguka hadi katika kivukio cha Likoni. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.